NBC Championship League. Championship League Highlights.
Mji mkuu wa Tanzania hapa Dodoma ulipewa jina la kiongozi wa zamani wa Libya Muammar Gaddafi ambaye alitoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kupitia Jumuiya ya Ulimwengu ya Mito ya Kiislamu. Jambo na karibu sana katika uwanja wa Uhuru hapa Dodoma kwa ajili ya mchezo wa NBC Championship League round ya 15 ambapo leo ni uwanja wa nyumbani kikanuni kwa Ruvu Shooting. Mchezo uko vizuri kwa ajili ya kwanza na matchcom wa mchezo huu kamisa ni Ferdinand Mahunde kutoka Tabora, huku mwamuzi wa kati wa mchezo huu akiwa ni Msafiri Mbungi kutoka Iringa na line 1 ni Omar Mataka kutoka Mwanza, huku line 2 akiwa ni Nasib Gwimo kutoka Kigoma na fourth official ni Peter Mdachi kutoka Dodoma. Vikosi vya timu zote mbili viko tayari kwa ajili ya mchezo na wakianza Green Warriors, Omar Mapande akiwa katika milingoti mitatu ya chuma, huku Poki Abu pamoja na Joseph Majagi wakijenga ukuta wa walinzi wawili pale kati. Sheria 17 za soka hapa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Kikosi hicho cha Ruvu Shooting kikiwa tayari kabisa kwa wako tayari kwa ajili ya kuanza, wachezaji wakiwa wanafanya warm up hapa na pale kuangalia ni kwa kiasi gani wachezaji wa Green Warriors. Na kipenga cha Msafiri Mbungi kutoka Iringa tayari kimepulizwa ishara ya kuanza safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Heri ya mwaka mpya kutoka hapa Idodomia ambapo kuna mbungi ya kukata na shoka kati ya Ruvu Shooting ambao hawajawa na wakati mzuri dhidi ya Green Warriors. Tuone utakuwa ni mchezo wa namna gani. Imejazwa kati, miliki wa kandanda huko kwa Ruvu Shooting, zunguka uzuri. James amecheza mpira mrefu sana mbele, lakini amedhibitiwa uzuri. Jado imekuwa ni mfupa taratibu, anaondoka sasa. Joseph Majagi amecheza mpira mrefu sana mbele huko akimtafuta Hamis Ngwengo kwa kiasi gani, imechongwa nzuri sana ndani, lakini Hassan Kimbe anakuwa wa kwanza. Kona nyingine na mpigaji ni yule yule, imewekwa kona, gonga kichwa, lakini imekuwa ni dhaifu na imedondoka ndani ya penalty box. Imeanza tena haraka haraka, jaribu kuchanja mboga nje kidogo, eneo la 18. Ngalula Hamis imetupa tena kwa Joseph Majagi. Joseph Majagi kanyaga mpira mzuri, Silbert Mlima imewekwa pembeni kwa Hamis Ngwengo na cross nzuri sana katikati, lakini imesimama uzuri. Nacheza wao tena, Nasoro Mfaum tengeneza mpira uzuri katikati ya uwanja. James John badilisha upande, weka upande wa pembeni kwa Chengula, imezunguka uzuri, akidash jaribu kuingia kwenye eneo la 18 tena yuko kwenye eneo zuri, ametenga lakini amepokwa mali. Ngalula Hamis na mpira mrefu sana mbele, lakini ameweka kwenye na Anderson Chawaka. Anderson Chawaka na kona ndani, inagonga kichwa, inakataa na kwenda Makwaya. Mwamuzi wa mchezo huu wakati Msafiri Mbungi kutoka Iringa naye pia hajapoa kwenye utoaji wa maelekezo. Gonga kichwa, imesha kwenye umiliki Christopher Chengula. Naondoka kwa kasi pembeni ya uwanja, Nasoro Mfaume amekataa tena, ameinasa. Ngalula Hamis ametupa katikati, lakini Karim James amesimama uzuri. Hamis Ngwengo mali imekataa. Sebastian Fanuel amejaza kwa Ruvu Shooting. Karim James na mpira mrefu sana mbele pembeni ya uwanja akimtafuta Emmanuel Julius. Emmanuel Julius na cross nzuri sana katikati, lakini imekwenda. Unaanza build up nyuma Green Warriors, Paul Kiabo. Mali imekataa, anacheza pembeni ya uwanja Damas Makwaya. Katikati ni Paul Kiabo tena. Anaondoka taratibu Paul Kiabo. Taka kupoka mali imekuwa ngumu. Imewekwa tena katika nafasi. Cheza tena. Kwanja imelia katikati ya uwanja. Ngalula Hamis ameitenga juu alipo Hamis Ngwengo. Hamis Ngwengo ameacha kwa Ngalula Hamis tena. Mali imepokwa. Mali ipo kwa Green Warriors. Swisbet Amlima ameiweka pasi pembeni, imegongwa kwa kichwa.
Damas Makwaya, mwamuzi alikuwa ameliona hilo, akiwapa faida Green Warriors pembeni ya uwanja. Ngala lazimisha cross imekataliwa. Juma Mambo sasa na akiendelea na kazi yake mujarabu kabisa za Kungala na cross nzuri sana katikati, vigongo kwa kichwa, kataa kwa Damas Makwaya. Nasoro Mfaume lazimisha cross nzuri sana katikati, lakini kwanza ilikuwa ni Omar Mpande, bado yuko eneo zuri, ameitenga tena, lakini amefail kwenye kufanya maamuzi. Nasir Mubarak, ambayo bila shaka itakuwa ni faida wanayokutana nayo Ruvu Shooting. James John ameucheza mpira mrefu sana mbele akimtafuta Christopher Chengula. Joseph Majagi ameweka pembeni kwa Damas Makwaya. Damas Makwaya tena. Paul Kiabo amehamisha upande. Nasoro Mfaume anaingia tena katika hizo. Moses Kitando amewekwa chini, mwamuzi anapeta na mchezo wa kawaida, sema hakuna kitu. Christopher Chengula cheza tena juu kwenda kudhibitiwa. Kim James cheza mpira kwa Christopher Chengula, ametengwa tena na Nasoro Mfaume. Ameopti kucheza moja kwa moja, lakini yeye alijua kucheza mpira juu tu, lakini matokeo yeye hayakumuhusu. Mpira umekwenda juu ya lango na nafasi imepotea. Damas Makwaya cheza nyuma na Omar Pande, pasi kwa Joseph Majagi, imewekwa tena katikati. Sebastian Sitbeta Mlima, imechezwa ndefu sana mbele, akijaribu kukimbizana nayo pembeni ya uwanja. Hamis Ngwengo ametia tena katikati, Ngalo la Hamis, tackling nzuri. Damas Makwaya cheza cross nzuri sana, goka kichwa kile katika eneo zuri, lakini imekataliwa tena. Bado Zoa Kung'ara na cross kubwa kubwa, lakini ameondosha kwenye hatari vijana wa Ruvu Shooting. Naangalia kwa namna gani ambavyo anaweza kufanya safari, lakini Paul Kiabo ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kufika, akiuliza Maulid Hassan, tumefanya nini hapo? Shirbet Mlima cheza pembeni na Damas Makwaya amehamisha upande, lakini meza tena haraka haraka. Zoa Kungala taka kudasha, amewekwa chini, mwamuzi ameipa faida tena. Ameanza mpira mrefu sana mbele, Anderson Chawaka, kwanza amekuwa ni Hassan Kimbe, amecheza mpira mrefu mbele akimtafuta Maulid Hassan. Damas Makwaya cheza pembeni na Hamis Ngwengo. Pao Kiabo, mpira umekwenda nje, amecheza katikati kwa Sibeta Mlima, taratibu anaondoka Sibeta Mlima tena, pasi ni ndefu sana mbele, amegongwa kwa kichwa. Karim James jaribu kuondoka tena na pasi mujarabu sana pembeni ya uwanja ni Nasoro Mfaume. Nasoro Mfaume cheza pasi ile katikati pia imekataliwa. Joseph Majagi ameondosha mbali, umiliki upo kwa Christopher Chengula, ameweka tena pasi mujarabu sana katikati, jaribu kuzunguka kuangalia James, imejazwa cross ndani, marejeshwa tena kwa nguvu ile ile, lakini naye ameondosha kwa nguvu ile ile Joseph Majagi. Tambariza pasi nzuri sana, amepita katika nafasi yeye na golikipa Omar Mapande amekwenda kuja kambani, andika goli la kwanza hapa kikosi cha Ruvu Shooting. Alikuwa yeye peke yake na golikipa, machozi ya furaha yanakwenda kumtoka baada ya kufunga goli na kuwatakia heri ya mwaka mpya mashabiki wa Ruvu Shooting baada ya kucheza muda mrefu na kutokuliona bao, na baada ya kucheza muda mrefu bila kufanya vyema. Imekuwa ni safari nzuri ambayo amekutana nayo golikipa Omar Mapande. Anauliza vipi, Mambo hayajaenda vizuri, enda kubadilika. Ondoka tena, imechezwa pasi ndefu sana mbele, akiondoka tena katika nafasi Maulid Hassan. Maulid Hassan. Ngoengo, Damas Makwaya tena. Hamis Ngoengo amejaza mpira katikati, lakini ameondosha uzuri. Hamis Ngoengo tena, cheza na Swilbert Mlima. Damas Makwaya sehemu ya benchi la ufundi la kikosi cha Ruvu Shooting, akiangalia sherehe zinaweza kuona vipi tena, ameingia kwenye eneo zuri, nyosha msuli wake, lakini wa kwanza umekuwa ni Hassan Kimbe. Toa nguvu ya buku hiyo. Leo Ruvu Shooting wamecharukwa. Ameunasa mpira Sebastian Fanuel. Cheza tena Moses Kitando pembeni ya uwanja na Damas Makwaya. Imejazwa cross cut, gonga kichwa. Safi kabisa. Karim James tengeneza mpira uzuri. Karim James ameucheza ipi? Ameingia tena katika nafasi, ndiye ambaye amefanya madhambi Rashid Hussein. Hamis Ngoengo taka kuchachafya pembeni ya uwanja na nyoyo kuondoka kwa kasi. Mewekwa cross nzuri sana kati ame Victor Masenga kwenda kuruka naye Moses Kitandu. Marejeshwa tena na Paul Kiabo. Damas Makwaya taka kuondoka pia amezuiliwa. Paul Kiabu iko sehemu ya kucheza lakini kutenga amemtengea adui ni Maulid Hassan, tena anaondoka. Mara nyingi ndiye anayecheka sana. Kashangaa unacheka saa hizi, baadaye mwenzako akacheka kwa tabasamu zito, meno 32 yote yakaonekana na ukaanza nongwa. Hamis Ngoengo cheza kwa maridadi mkubwa na pasi pembeni kumtafuta Maulid Hassan. Chezo wa kibabe ikataa kwenda tena Joseph Majagi. Umechezwa mpira mrefu sana mbele, ameuzima kwa kichwa Victor Masenga. Katikati ya uwanja Ngalula Hamis. Imetengwa kwa Moses Kitando, pembeni ya uwanja ni Anderson Chawaka. Anderson Chawaka amejaza cross ndani, imekataliwa tena za Kungala. Amecheza Moses Kitandu. Moses Kitandu tena tengeneza mpira Moses Kitandu. Imejazwa kona ndani, goga kwa kichwa kile, bado yupo kwenye eneo la kucheza. Yeye amebutua mbele akimtafuta Maulid Hassan. Mliki wa kandanda upo kwa Green Warriors. Sasa ni Sebastian Fanuel na mpira mrefu mbele kumtafuta Anderson. Tena ameitenga pasi nzuri sana lakini wa kwanza ni Omar Pande. Zakungala akitaka kuingia amekutana na kisiki cha Njeke Ahmed. Ngalula Hamis imejazwa ndani, jeza kule nzuri sana Hassan Kimbe. Imerejeshwa tena, amegonga kichogo chema. Ngalula Hamis imepitishwa kumtafuta Moses Kitandu. Amecheza tena Hamis Ngoengo, ameitoa tena, ameingia Hamis Ngoengo! Hamis Ngoengo ana kwenda kulevel scoreboard. Hamis Ngoengo amekwenda kuwasalimia kwa uzuri kabisa Ruvu Shooting na kuambia mwaka mpya umekaa vipi? Mwaka mpya umekaa poa kwa Green Warriors. Hamis Ngoengo anakwenda kulevel scoreboard na kumsalimia Hassan Kimbe. Mambo ni mazuri kwa Green Warriors. Aliingia vizuri kwenye eneo la 18 akajitengea mpira uzuri Hamis Ngoengo na akaachia shuti ambalo imemshinda Hassan Kimbe. Lamin Kaja kambani. Goli zuri limekutana na mpigaji mzuri pia Hamis Ngoengo. Na sasa scoreboard inasoma 1-1. Nilisema kucheka ni kupokezana, na anayecheka mwisho mara nyingi huwa anacheka zaidi. Sasa tuangalie tena safari nyingine anaifanya ni Ngalula Hamis, ameitenga tena pembeni, imekataliwa. Nasoro Mfaume Ameitupa pembeni alipo Rashid Hussein. Imepitishwa tena kwa Maulid Hassan. Maulid Hassan. Maulid Hassan tena, pasi kibao imekataa. Joseph Majagi cheza na Ngalula Hamis tena, mpira umemzunguka tena kina kupewa Nasir Mubarak na pigo zuri sana, Ngoengo goga kichwa kile. Ngalula Hamis na kona ndani, imegonga kichwa, ameigonga vizuri sana Hassan Kimbe anachonga kona nzuri sana, anagonga kichwa kile, lakini imekataliwa. Ametenga tena uzuri pembeni kwa Emmanuel Julius, imehamishwa upande na jibu kwa kichwa Paul Kiabo, tena Mubarak. Damas Makwaya ameweka tena ndani, lakini anakoza kwenye Hassan Mlima. Sweetbet Mlima amechonga ile nzuri sana, imekwenda kubabatiza, na ambaye ameushikilia mpira ni Emmanuel Julius. Cheza tena haraka haraka, Emmanuel Julius amadashi vizuri. Emmanuel Julius tena mmiliki wa kandanda ameitoa katikati kumtafuta Christopher Chengula, imekataliwa. Moses Kitando ameitupa pembeni kumtafuta Hamis Kimbe, na mpira mrefu sana mbele tena, gonga kichwa Christopher Chengula, pasi amegonga Damas Makwaya, wapi ni kwa Hassan Kimbe, shikwa na kitete, lakini haikuwa tatizo kutoa mpira kwa uzuri kabisa. Narusha tena Emmanuel Julius. Manuel cheza na Franco Ngalema, mezunguka James John tena vizuri, ameitafuta Franco Ngalema. Goli zuri kutoka kwa Franco Ngalema. Hizi si hadithi za Mlanje na Chachale, wala si hadithi za Fikiri na Sadiki. Hizi ni hadithi za Ruvu Shooting kurejea tena kwa nguvu ndani ya mwaka mpya. Franco Ngalema one touch amepeleka far post. Far post. Hili linaweza kuwa goli la msimu, lakini hili ni goli bora kabisa la kufungulia mwaka. Franco Ngalema na goli safi ambalo limempeleka kufikiri mara ya pili Omar Pande. Goli safi kabisa ambalo imefungwa na Franco Ngalema ni safi, lakini ni kitu gani kinazungumzwa hapa? Ni goli zuri la Franco Ngalema, mwanaume huyo ambaye amepeleka furaha kwa mashabiki wa Ruvu Shooting, lakini hakuna tabasamu ndani ya benchi la ufundi, hasa Musa Omari. Safari nyingine tena wanaifanya ni Maulid Hassan. Maulid Hassan mfungaji wa bao la kwanza. Usaidizi umefika wa Franco Martin, lakini amechagua kuweka katikati tena James John. Imetoka. Hassan Kimbe ameanza na Christopher Chengula. Imechezwa pasi ndefu sana, lakini amejibu kwa kichwa Damas Makwaya. Kanzu nzuri Anderson Chawaka. Control mali safi katikati ya uwanja. Anderson Chawaka tena ameitenga juu akicheza na Sweetbet Amlima. Sweetbet Amlima ameweka tena nzuri katika eneo zuri, lakini bao hapa, mweka bao la kusawazisha Ngalula Hamis baada ya kuingia kwenye penalty box. Mpira umejaa kambani na umemshinda Hassan Kimbe. 2-2 kwenye scoreboard. Sweetbet Amlima, mali imepokwa. Safari nyingine tena anaifanya Paul Kiabo.
Paul Kiambo, Anderson Chawaka. Kwanja imelia kwa Franco, ameikosa. Anderson Chawaka ameweka tena katikati, imeshindikanika. Wapi, ondosha mbali. Pasi mkatazo ile, pasi nzuri sana ambayo amecheza. Zunguka uzuri James John na pasi yake chini chini imekataliwa. Mpira umekuwa kasi kwa kiasi kikubwa. Mgalula ameweka tena katikati kumtafuta Moses Kitandu, ameweka tena Hamis Kwangu, imekuwa kuka kachumera rudi tena. Nganya na kushika mumo humo. Musa Omari hajatulia na ameamua kusimama sasa. Mgalula Hamis cheza na Sebastian Fanuel. Tengeneza mpira uzuri sana tena. Tambariza pasi chini chini imekataliwa. Ni safari nyingine tena wanaifanya Ruvu Shooting. Ameipenyeza pasi, imepenya kwa Maulid Hassan, imemtabuka tena vizuri. Maulid Hassan katikati ile. Omar Pande. Lakini umaliziaji wake umekuwa mbaya tena. Ngalula Hamis ameitupa pasi by Anderson Chawaka, ameingia kwenye eneo la 18, pasi yake chini chini imekataliwa na Emmanuel ruhusu. Anderson Chawaka na kona ndani, lakini Christopher Chengula ndio wa kwanza, bado iko kwenye eneo zuri la kucheza. Mezunguka uzuri Ngalula Hamis na pasi anakataa Emmanuel Julius. Tengeneza mpira uzuri, imechezwa mbele kumtafuta Maulid Hassan, yeye na Joseph Majagi. Karim James, Zua Mgala, taratibu anaondoka sasa. Sebastian Fanuel kwenda kumchota Karim James, kwenda kupita na zote. Mgalula Hamisi, kwanja imelia kwa upande wake. Bia brother vipi, naye amekwenda kurejesha kwa Njeke Ahmad. Haitakiwi hivyo kwenye soka. Jezi na nambari 16, kadi nyekundu. Mzaha imejazwa cross nzuri sana, Anderson Chawaka guka kichwa kilimekataliwa. Cheza pasi chini chini, imemkuta Franco Ngalema, ameitoa tena, ni Emmanuel Julius, komba mtu vizuri Emmanuel Julius, imejazwa katikati Franco Ngalema amecheza pasi nzuri sana akimtengea Emmanuel Julius pembeni ya uwanja, amejaza ndani, lakini ndiye ambaye anakwenda kucheza mpira ule. Damas Makwea na mpira mzuri sana ndani, lakini umegongwa kwa kichwa. Nyosha mguu wake tena. Ni safari ipo anaifanya Anderson Chawaka, vuka kizingiti cha kwanza, pia amefanikiwa kukivuka tena. Anderson Chawaka malizia uzuri sana. Ni safari ambayo alifanya Anderson Chawaka pembeni ya uwanja, lakini ni offside. Analalamika Musa Omari, offside iko wapi? Jamani, offside iko wapi? Kazi nzuri ambayo alifanya Anderson Chawaka haikuzaa matunda mazuri. Ni shughuli pevu aliyoifanya Anderson Chawaka, lakini pia anaendelea kutoa maelekezo yake hapa Julio Elieza kuona ni kwa kiasi gani mambo yanaweza kwenda vizuri, akisema mbona bado hamjafanya kile ambacho nakitaka. Gonga mpira uzuri sana katikati ya uwanja, imewekwa pembeni kwa Zwaku Mgala, kwa chini ya ulinzi, imewekwa pasi ndefu kule, imekataliwa. Karim James ameigonga tena, jaribu kutengeneza mpira uzuri sana. Manuel Julius kataliwa na wa kwanza na kuwa ni Omar Pande. Imechezwa mpira mrefu Chengula, Christopher Chengula, imewekwa pembeni na imefika kwenye eneo zuri, jaribu kumchekecha katika eneo zuri, imekataliwa.
Dakika 90 zimetamatika hapa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Timu zote mbili zikitoshana nguvu kwa kufungana bao 2-2. Mwamuzi wa kati alikuwa ni Msafiri Mbugi, ndiye ambaye anamaliza mchezo huu kwa namna hiyo, wakipeana pongezi kwa namna hiyo. Mpaka sasa Ruvu Shooting baada ya kucheza michezo 15 wamekusanya alama 2, sare mbele ya TMA na sare ya pili hapa wanapata dhidi ya Green Warriors. Twende tukapate tathmini za dakika 45 za kipindi cha pili.
NBC Championship League 2023-2024.